Na mpenzi mtazamaji wa Manara TV, kama unavyoona mpira umeweza kumalizika hapa katika uwanja wa Kaunda. Kama unavyoona mashabiki bado wako hapa hapa wanatazama kuweza kuiangalia timu yao ya Dar es Salaam Young African ikiweza kukabidhiwa medali zao kama mshindi wa pili. Mchezo umeweza kumalizika 2-2 kwa aggregate. Goli la ugenini la hapa nyumbani pale kwa Lupaso ndo ambao limeweza kuiondosha Dar es Salaam Young African kuweza kupoteza ubingwa katika kombe hili la shirikisho. Mishale ya sasa hivi ni saa 7 kasoro. Bado mashabiki wa Dar es Salaam Young African wako hapa wanataka kushuhudia timu yao ikiweza kukabidhiwa medali kama mshindi wa pili. Hii inaonyesha ishara kubwa kabisa, wamekuwa disappointed, lakini bado wako wanaisapoti timu yao, na kuna baadhi ya watu wameweza kuzungumza kwamba watakuwa wako tayari kwenda kuipokea timu yao ya Dar es Salaam Young African pale katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere endapo timu ikiwasili. Wamesema kwamba waweze kujipanga katika msimu ujao na bado wako pamoja na timu yao. Mimi naitwa Ali Upuju, bado tuko hapa tunakupa yale yote ambayo yaliyotokea maeneo haya. Nyuma ya kamera ni Amani Ndimbo. Usitoke, endelea kuwa nasi. Hii ni Manara TV.
Siku ya kwanza tulienda tukaliona kombe, tumelikosa, tumeshinda, lakini tumeshinda
Na mpenzi mtazamaji wa Manara TV, niko na shabiki wa Dar es Salaam Young African Linda. Ukimwangalia usoni anaonekana yuko very very disappointed kutokana na matokeo ya leo. Yanga imeweza kupoteza ubingwa. Kwako hii unaichukuliaje hasa? Nilikuwa nakuona kuna muda sura yako ilikuwa imenyong'onyea hasa. Pole lakini.
Pole, siwezi kusema matokeo hayaja disappoint, yameni disappoint, lakini when you talk about football inabidi uchukulie katika kiwango chake. Mungu amepanga, Mungu naamini alikuwa upande wetu, lakini kwenye masuala ya mpira Mungu waga hahusiki sana. Kwa hiyo ni bahati tu ya mtu, na umeangalia mimi kama ningekuwa among the members of CAF ningeshauri hizi nanili niseme sio goli la ugenini.
Goli la ugenini.
Unaona walichokuwa wanafanya, wanachelewesha muda, wanapiga baruti. Hivi ni vitu ambavyo Ulaya huwezi kuvikuta my dear, huwezi kuvikuta katika klabu ya Arsenal, huwezi kuvikuta Manchester City. Kuna upinzani ndio, lakini ni upinzani wanapambana kwa man to man, sio kwa kuleta figisu hizi wanazozifanya uwanjani za kupoteza muda. Kwa hiyo hawa hata kama wameshinda, lakini hawajashinda kwa jasho lao, hata nafsi zao zitakuwa zinawasuta, ingawa Waarabu wana roho mbaya, nafsi zao haziwezi kuwasuta. Ila mimi naamini what we planted is what we have get, na huwezi kuwakosa. Mimi si wadai wa wachezaji wote wa Yanga kwa sababu umemwona Diarra, kuna ile penalty, nani alitegemea kwamba angedaka ile penalty? We was over, yani over disappointed kwamba hii solid goal, but akafanya save.
Hakuna, hakuna.
Baka amefanya, ameonyesha kiwango chake. Lomalisa wamecheza. Mimi wa Yanga wachezaji wamecheza vizuri, si wadai Yanga si idali, but still tunavaa medali kama unavyoona tukio linaendelea hapo, tunavaa medali still, tunachukua sisi ni washindi wa pili, tunachukua hela yetu.
Wachezaji wote wamecheza vizuri.
Bado goli la mama ya milioni 20 tunazo na milioni 1 21. Kwa hiyo still hata hizo posho wachezaji zitawafanya zitawapoza mioyo, umewaona zitawapa morali.
Zitawapa morali.
Umeona wachezaji kama Mayele, mimi nimelia kwa kweli. Yani na wachezaji wamelia, hadi Profesa Nabi mwenyewe amelia. Au ya amelia kweli.
Ya, tuliona pale alikuwa analia.
Yani umeumia, lakini ni hatua tumeipiga, kwa sababu when you talk about CECAFA countries hakuna ambao wamefanya vitu kama hivi. Sisi labda TP Mazembe alianza, sisi ndo tumefuatia. Atakaye kuja kuongea wala kutubeza, mimi naomba aje na evidence kwamba sisi tumefanya kitu fulani, ndo nitamuelewa. Na wachambuzi wote naomba yani Jumatatu waje watuambie sasa ndo tumekufa kiume. Sisi hatujafa kiume, still we are the winners. Tofautisha kwenye when you talk about winners huwezi kukosa categorize nanili mshindi wa pili. Kwa hiyo wachambuzi wote mimi naomba tazari, sisi tulipofikia ni sehemu kubwa sana, kwani hiyo Jumatatu wakienda kuichambua Yanga kwa kweli waichambue kwa mazuri yao, wasione mabaya yetu tulioyafanya. Wachambuzi wote sijui wa nini, mimi I hate them because when it's come to truth they don't say, when it's come long things ndo wanaona wavipeleke mbele, yeah.
Unahisi labda focus yenu sasa hivi Dar es Salaam Young African wakisharudi, kuna FA finali na kuna ligi. Vipi, akili yenu itakuwa imerudi au itakuwa bado mpo katika manyong'onyeo?
Wanasema yaliyopita acha yapite, tugange yajayo.
Kwa hiyo yani mimi na recall huu mchezo umepita. Kwa hiyo tuna focus na michezo inayofuatia, tuna focus haswa na FA kwa sababu huku NBC sisi tayari ni mabingwa mara 29. Kwa hiyo there is no any way hata tukienda hiyo michezo miwili, let's say tukaweka Yanga B, they will play kwa sababu wachezaji wetu watakuwa na fatigue. Unaona mechi zimefululiza, tarehe 6 unaenda kucheza, 9 wanacheza, tarehe 12 still wana mechi. Tutaweka tu Yanga B pale wakacheze. Hiyo mechi ya FA ndo tunaenda kuipambania ili tuchukue makombe, tuchukue kombe la FA like that so far.
Okay, asante sana Linda, shukran sana.